Kabisa. Na tukisonga mbele ni kwamba mamlaka ya kudhibiti uuzaji wa mafuta ya petroli EPRA imetoa bei mpya za mafuta kuanzia Agosti 15 hadi Septemba 14. Bei ya petroli itabakia shilingi 127.1, diesel itauzwa kwa shilingi 107.6 na shilingi 97.8 jijini Nairobi. Waris Kimathi na taarifa zaidi.
Katika mwongozo mpya wa bei uliotolewa Jumamosi ya tarehe 14, mamlaka hiyo imesema bei za mafuta ya diseli, petroli na mafuta taa hazitabadilika kwa siku 30 zijazo. Bei za rejareja za petroli zitabakia kuwa 127, shilingi 107 kwa diseli na shilingi 97 kwa mafuta taa jijini Nairobi na viunga vyake. Bei hizo mpya ni pamoja na ushuru wa asilimia 8 kama inavyohitajika na sheria za fedha ya mwaka wa 2018 na sheria za ushuru za mwaka wa 2020. Bei za diseli na mafuta taa hazijabadilika tangu mwezi Mei, huku zile za petroli zikiwa hazijabadilika tangu mwezi Juni. Jijini Mombasa, petroli itauzwa kwa shilingi 104, diseli shilingi 107 na mafuta taa yatauzwa kwa shilingi 95. Mwisho wa mwezi wa Julai, katibu msaidizi katika Wizara ya Madini na Mafuta John Mosonik alilieleza bunge la Seneti kwamba bei za mafuta sana kwa siku zijazo. Kutobadilika kwa bei za mafuta kumewezeshwa na kuwepo kwa hazina ya mafuta ya petroli nchini. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.